Ya, ni Gidion Peter tena, mwandaaji wa vipindi vya muziki. Leo nikiwa nimekuletea jinsi ya kutengeneza biti ya injili. Kwa naomba uwe nami kutoka mwanzo hadi mwisho, na kama huja subscribe, subscribe, like, comment ili niweze kujua kwamba tuko pamoja. Kwa bila kuchukua muda, nitaomba tusikie biti yetu kwanza kabla ya kuendelea. Okay, nafikiri mpaka hapo umeweza kusikia biti jinsi nimeitengeneza. Kwa hiyo nitaweza kuonyesha kitu kimoja kimoja jinsi nilivyofanya. Kitu cha kwanza zilikuwa ni kodi nilizoanza nazo. Hizi kodi nimezitoa kwenye Hypersonic. Hypersonic nimekuja nimefungua kwenye piano nikachagua humu ndani nikapata sauti hii hapa. Okay, nilipopata sauti hiyo, kitu cha pili ambacho nilikifanya nilicheza hii hapa inaitwa padi. Padi kazi yake kubwa ambayo imefanya ni kunisaidia kujaza mziki, na pia padi zimenisaidia kufanya mziki ulainike. Kwa hiyo padi waga ina kazi ya kufanya mziki ulainike, pia padi ina kazi ya kufanya mziki ujae. Okay. Kitu kingine ambacho nimeweka, nimeweza kuchapa kiki, ambapo kiki yetu imetoka kwenye Hypersonic. Nimekuja nimefungua maeneo haya kama hivi, maeneo haya ya drums, nikachagua hapa drums ambayo nimeiona inafaa, kisha ikasound hivi. Nafikiri unasikia. Na kwenye kusaundi kwake nikaja kwenye mixer nikaweka parametric ikiwa lafu, nikanyanyua maeneo haya ya low kidogo, ninyanyua low kidogo ili kusudi mziki wangu kidogo kiki yake iwe imejaa. Na ukipenda unaweza nyanyua zaidi, ni kulingana tu na sikio lako. Kwa mimi nilipenda kiki yangu isound hivyo. Kitu kingine ambacho nimeweka bass. Bass ni imepatikana kwenye Hypersonic. Nilifungua Hypersonic kama hivi ifuatavyo, nikaandika sub bass. Kitu kingine ambacho nimecheza, nimetumia contact kuchapa hivi hizi kodi ambazo zinaanguka kama kodi za rege, zina sound namna hii.
Nafikiri unaziona jinsi zilivyo. Ya, nilipotoka mahali hapo, niliweza kutengeneza kitu kingine. Hii ni mute guitar, inapatikana kwenye Kontakt. Unaingia kwenye guitar, unaipata hii mute guitar ambayo ndio hii hapa. Alafu nilipotoka hapo, nikatengeneza kitu kingine hichi hapa, kina sound hivi. Hii nafikiri inapatikana kwenye Kontakt. Ndio hii, nilikuja nikachagua power, nikaichukua hiyo. Alafu kitu kingine nilichagua ndio hichi hapa. Hizi ni hi-hat, niliweza kuzichukua pia kwenye power kit, ambapo ndio hii tu nimetumia moja. Haya, kitu kingine nilichapa ndio hichi hapa. Hii pia inapatikana kwenye Kontakt, inapatikana kwenye power kit, hiyo hapo. Na kitu kingine pia ambacho niliweza kuchapa, nilichapa snare yangu ambayo imelia design hiyo, pia imepatikana kwenye Kontakt, alafu unaingia power kit. Nafikiri umeona jinsi inavyo sound. Alafu kitu kingine ambacho nilifanya, niliingiza hii hapo, nimeichukua kwenye Kontakt, alafu nikachagua hii hapa. Kitu kingine ambacho pia nimeweza kufanya, niliweka drums. Hizi drums zimepatikana kwa Hypersonic, ina sound tu kawaida sana namna hii. Hebu sikiliza. Alafu kitu kingine tena ambacho nimecheza, nikaja nikacheza brass. Hizi brass zina sound. Ya, nafikiri umeona mpaka hapo. Na kitu kingine ambacho nimekifanya mimi kama mimi, nimeweza kutengeneza hichi kitu kinaitwa, hebu tukisikie kwanza. Hivyo nimetumia organ ambayo ina sound hivyo. Okay, baada ya kufanya hivyo, nilikuja nikaongeza bass nyingine. Okay, nilipomaliza kutengeneza kitu kama hicho, niliongeza kiki mbele, ikawa kiki ya kukimbia, ambapo nilichapa namna hiyo. Alafu Nikamaliza, nikaongeza melodi nyingine. Okay, nafikiri umesikia vile ina sound, na nikaiongezea tu brass yake kwa chini kwa ajili ya kuisupport. Ilikuwa na support namna hiyo. Okay, na kitu cha mwisho nilichofanya nitengeneza hii hapa. Hii ni konga, ni kidumu tu kina chapa namna hiyo. Kwa hiyo sasa hebu tusikie beat yetu mwanzo mwisho vile ili sound. Ya, mimi niombe tu kwamba kama umejifunza kitu basi naomba subscribe, naomba like, naomba comment ili unipe nguvu. Pia niachie tu komenti zako kiroho safi. Niachie komenti zako hapo chini ili ziweze kunipa nguvu sana ninapoendelea kutengeneza tutorial zingine. Asante na Mungu akubariki.